Ya mama ni ya muhimu sana na mtoto wake, na ili mama aweze kuwa salama, kuna vitu vingi vinahitaji kufanyika, ni pamoja na vifaa njema. Pia vifaa ni vya muhimu katika kujifungua. Kwa hiyo tunaona kuna vifaa katika begi hili ambavyo ni vya muhimu ili mama aweze kujifungua. Lazima muuguzi au daktari aweze kumkinga mama pata kuchanika, basi kuna uzi ambao anaweza kushonwa ili kuondoa kuzuia bleeding, kwa sababu wakina mama wengi wanakufa wakati mwingine kwa sababu ya kutokwa damu sana. Kwa hiyo tuna uzi ambao utatusaidia kwa ajili ya mama kama atapachanika, basi tuweze kumshona kwa haraka na kuweza kuzuia. Lakini tunasema kwenye huu mfuko umemjali mtoto pia. Tuna cord clamp ambayo itasaidia kufunga kitovu vizuri cha mtoto kisiweze kutokwa damu. Kwa hiyo tumeona kuna cord clamp, lakini tumeona pia mama baada ya kujifungua tunasema anahitaji mazingira salama. Kwa hiyo mazingira salama pia pamoja na pad na pedi lazima iwe salama. Kwa hiyo tumeona pia amepewa na pedi pia. Lakini hata mazingira anayolala wakati anajifungua lazima yawe masafi na salama. Tunaona tumepewa Macintosh ambayo ni laini, sio ngumu, hata mama akilala pale kwa kweli anajisikia vizuri, pamoja na kwamba ana maumivu. Wengi wanakufa kwa sababu ya baridi pia, hypothermia. Lakini waliona ni vizuri waweke kiblanketi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tukishamsafisha tukamfuta, basi kuna kiblanketi cha kumfunika ili kuzuia asipate baridi. Kwa hiyo naweza kusema vitu vya muhimu vipo ambavyo ni vya dharura na vya kwanza kwa ajili ya mama anapojifungua. Lakini hii sio tu kwa ajili ya hospitali. Wakati mwingine tunakutana kina mama njiani, basi uchungu umemshika njiani. Mimi kama muuguzi nikifika pale, kama mama ana begi lake hili, mimi nafurahia kwa sababu najua vitu vyangu nitafanya salama, mtoto ataziwa salama, then tutakwenda hospitali mama akiwa na afya njema na salama. Tofauti na nyuma, kuna watoto walikuwa wanaletwa hospitalini ana mchanga. Yaani mnampokea mtoto ana mchanga mpaka mnajiuliza huyu mtoto mbona ana mchanga? Nimejifungulia njiani kwa sababu hana vifaa. Lakini kwa akiwa na kifaa hichi itamsaidia sana kwa huduma ya kwanza kabla hajafika hospitalini. Lakini pia akifika hospitalini tukiwa navyo tutakuwa salama na tutakuwa happy kumhudumia yule mama. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru.
Kwa jina naitwa Sipten Megji, ndio mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation, na kama mlivyoshuhudia kwamba ni hafla fupi tuliweza kuandaa kukabidhi vifaa kwa ajili ya kuunga mkono Wizara ya Afya ambayo imeanzisha kampeni rasmi ya siku 5 kwa ajili ya kukusanya damu na wakiwa wanalenga haswa kina mama ambao wakiwa wanapoteza maisha kwa sababu ya ukosefu wa damu hospitalini. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekuwa wadau wakubwa sana kwa upande wa damu salama, na vitu tulivyotoa leo ni viburudisho kwa ajili ya wachangiaji damu 600, na pia kwa vile wanafunzi wa shule za sekondari ni wachangiaji wakubwa sana hapo nchini, takriban asilimia 80 ya damu inayokusanywa inachangiwa na wanafunzi. Kwa hiyo tumeona basi nao Kidogo tuwape asante kama kumbukumbu. Kwa watakuwa kila mchangiaji wa damu pale shuleni atapewa daftari moja ya counter book ya kwa ya tatu na kalamu moja ya kuandika. Pia kwa vile zoezi imelenga kina mama, tumeona tuwape vifaa vya kutosha kabisa, vifaa salama ambavyo vitatumika kwa ajili ya kujifungua wakati watakapoenda hospitalini kujifungua. Kwa hiyo leo hapo wamekabidhiwa kina mama 10, na kati ya hizo vifaa ambavyo begi ya mifuko za vifaa vya kujifungulia tulipata ufadhili kwa wafadhili mbalimbali wakiwemo na wakina mama Waislamu wa madhehebu ya Shia. Jumla leo tumekabidhi mifuko 235. Kati ya hizo 235, 100 tumeipa hospitali ya Sekou Toure ya rufaa na 135 tumekabidhi kwenye ofisi ya mganga mkuu ambaye atagawa kwenye vituo vingine ambavyo vinatoa huduma vya kuzalisha wakina mama. Kwa kifupi naona niishi hapo, na tunashukuru sana kwa wale wafadhili wote ambao wametusaidia kwenye hilo jambo, na tuangalie kwenye siku 5 makusanyo yatakayokuwepo.
Jina naitwa Hamisa Abdalla. Napenda kuwashukuru waliotupa zawadi hizi. Tunashukuru sana, maana tulikuwa tunapata shida. Tunashukuru sana.
Jina naitwa Lilian Anastas. Tunashukuru sana kwa zawadi hii mliotupatia kwa siku ya leo. Asante na muendelee hivyo hivyo.
Itakusaidiaje hiyo zawadi?
Na itanisaidia wakati wa kujifungua. Kama tulivyoelezewa kila kitu kiko. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Langu naitwa Dr. Bahati Peter Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote waliotusaidia kupata misaada hii kwa wamama wajawazito. Namshukuru sana Mzee Meg na taasisi yake ya The Desk and Chair Foundation kwa ajili ya kucoordinate ili zoezi lote. Kwa hiyo tunasema ni asante. Tunajua hii itaenda kutusaidia sana katika kutoa huduma kwa wamama wajawazito waliolazwa katika hospitali yetu. Ushauri kwa wadau wengine ni kwamba tuendelee kushirikiana hata na taasisi binafsi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu, hasa katika hili swala la ukusanyaji damu pamoja na wajawazito. Kwa hiyo natoa wito kwa taasisi nyingine pamoja na wadau mbalimbali waweze kujitokeza kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha, lakini pia kuboresha huduma kwa wagonjwa wetu na kuokoa maisha ya wamama wajawazito na wagonjwa wengine wote ambao wanahitaji damu.
Mimi kwa majina naitwa Bernardino Meda, ni afisa uhamasishaji kituo cha Damu Salama kanda ya Ziwa. Kwanza awali yote niweze kushukuru tu kwamba uongozi wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation, nishukuru dhehebu la Shia Ithnashari kwa kile ambacho wamekuwa kikifanya siku zote kwa kuwa nasi muda wote, kwamba kama inavyojulikana kwamba kwa kipindi hiki tupo kwenye kampeni ya kota ya uchangiaji wa damu ambao kauli mbiu inasema damu salama uhai wa mama. Sasa ijulikane tu kwamba Damu Salama ipo kwa ajili ya kukusanya damu, lakini wahitaji wakubwa kabisa wa damu, asilimia 50 ya damu tunayokusanya inaenda kwa watoto wadogo na kina mama wajawazito. Kwa sasa kwangu imekuwa faraja zaidi kwamba kwa niaba ya kituo tu tuweze kushukuru kwamba kile ambacho kimefanyika kwa siku ya leo tunawakika kwamba tunaenda kuokoa kina mama, kwa sababu hivi viburudisho ambavyo tumevipata kwa siku ya leo kwa wale wanaoenda kuchangia, lakini vizawadi vidogo vidogo kwa vijana wetu ambao wanaenda kuchangia damu, kwamba kila kijana akichangia damu akapata peni moja, akapata kadaftari kamoja ka kaunta kale, kataweza kumtia moyo, lakini pia kumwekea kumbukumbu katika maisha yake kwamba kuna siku nilishawahi kufanya kitu kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo ndio maana lazima tushukuru sana, lakini pia tushukuru wale wadau wetu wote Bilali ambao wamekuwa karibu nasi muda wote, lakini pia ofisi ya mkoa, kwa sababu kwa muda wote tumekuwa nao kuhakikisha kwamba damu inapatikana, kwa sababu kituo cha Damu Salama kanda kimejengwa ndani ya mkoa wa Mwanza ambao ndio mkoa mama tunauita. Hospitali zote za rufaa, yani ile ya kanda iko hapa, hospitali ya rufaa ya mkoa iko hapa, lakini pia hospitali zingine zote za private kubwa ziko hapa ndani ya Mwanza. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba watumiaji wakubwa sana wa damu kwa kanda ya Ziwa ni mkoa wa Mwanza, kwa sababu hata mgonjwa akishindikana akiwa Kagera, akiwa Mara, akiwa Simiyu, akiwa wapi, lazima akimbizwe hapa, kwa sababu facilities zote kubwa ziko hapa. Kwa hiyo tu tena nirejea kusema kwamba nashukuru sana kwa kile ambacho tumekipata kwa siku ya leo, na tuna imani kampeni yetu itaenda vizuri na tutakusanya damu ya kutosha, Tutamuokoa mama na mtoto, kwa sababu ndio watumiaji wakubwa wa damu.
Majina naitwa Dr. Silas Wambura, ni kaimu mganga mkuu mkoa wa Mwanza. Na mimi nichukue fursa hii kuungana na wenzangu kuishukuru Desk and Chair Foundation kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwa kushirikiana na mkoa wa Mwanza katika hasa hususan sekta ya afya. Wamekuwa ni wadau muhimu sana. Kila mara tunapokuwa tuna shida wamekuwa wakishirikiana na sisi kama mkoa kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Hii mnayoiona leo ni sehemu tu ya misaada ambayo wamekuwa wakitoa. Kwa leo wamechangia hivi viburudisho kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa damu, lakini vile vile mmeona pale wametupa zile delivery pack ambazo zitasaidia hasa ni hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, lakini pamoja na vituo vingine vinavyotoa huduma hizi katika halmashauri zetu za mkoa wa Mwanza. Kwa sisi kama ofisi ya mganga mkuu wa mkoa tutahakikisha kwamba zinawafikia walengwa na wale wenye uhitaji zaidi ili waweze kunufaika navyo. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru vile vile wenzetu wa dhehebu la Shia ambao waliona umuhimu wa kushirikiana na Desk and Chair. Wakaona kwamba ni muhimu sana wasaidie akina mama ambao ni ndio wengi wanaopoteza maisha. Sisi katika mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa wa pili ambao una vifo vingi vinavyotokana na uzazi na watoto wachanga. Kwa hiyo kwa kupata msaada huu nafikiri utatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo hivi, kwa sababu kubwa ambayo inachangia vifo mojawapo ni maambukizi yanayotokana na vimelea. Kwa maana ya tunasema ni kutokana na sepsis. Sasa tukipata vifaa hivi tutapunguza sana kuhakikisha kwamba tupate maambukizi na kina mama wanaokwenda kujifungua kwenye vituo vyetu wanatoka salama. Lakini nikumbushe kwamba tuna kampeni ya wiki ya damu, changia damu salama katika nchi yetu. Na sisi kama mkoa wa Mwanza tumeshajipanga, tumeelekeza halmashauri zote kutengeneza timu ambazo zitakusanya damu za kutosha. Kwa na imani kabisa timu zetu zimejipanga vizuri na sasa tutakwenda kufanya vizuri zaidi, kukusanya chupa nyingi zaidi. Baada ya kusema hayo, nirudie kusema asanteni sana wote mlioshirikiana na Desk and Chair kutoa msaada huu.
Kwa jina naitwa Fatema Moledina. Wakubwa zangu shikamoni. Mbele yenu ni wawakilishi wa kikundi cha Hussein Inspires ambacho huwa kina kawaida ya kusaidia jamii nzima kwa ujumla kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, ambayo mojawapo ni hii lililotukusanya leo mbele yenu, kuwapatia mifuko yenye vifaa vya kujifungulia wakina mama. Tunafanya hivi ili kwa kutaraji malipo na thawabu kutoka Mwenyezi Mungu, na hivyo basi tunahitaji dua na maombi kutoka kwenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa majina naitwa Hashim Ramadhan Maulid kutoka The Baqiyatillah Foundation, Shia Ithna Sharia Imamia Mwanza na Kanda ya Ziwa, lakini pia kutoka Bilal Muslim Mission of Tanzania Mwanza na Kanda ya Ziwa. Kwa heshima na taadhima, napenda kuzungumzia kwa mukhtasar sana kuhusiana na matukio haya makubwa ya leo. Tulikuwa tukijumuisha tukio la mwaka wa 61 Hijria katika viwanja vya ardhi ya Karbala nchini Iraq, tarehe 10 siku ya Ashura Muharram, ambapo ni siku aliyouawa Imamu al-Husaini alayhi salam, pamoja na familia yake na watoto wake, lakini na masahaba wake watu wasiopungua watu 72 waliuliwa kikatili na mabeberu kwa dhulma kubwa. Lakini kubwa zaidi tunaloweza kueleza, Imamu al-Hussein kauli mbiu yake ilikuwa kun lidhalimi khasman walilmadhlumi aunan, kwamba siku zote wasaidie wanyonge, mwenye kudhulumiwa msaidie, lakini dhalimu hakikisha unapambana naye vikali ili kutetea haki ya wanyonge. Leo katika maadhimisho hayo tukiyaunganisha pia na maadhimisho ya kufariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alifariki dunia mwaka wa 11 Hijria mwezi Safar tarehe 28. Yote ilikuwa ni katika kuwatetea wanyonge na kutetea haki iweze kutawala ulimwenguni na duniani kote. Namna moja au nyingine, Desk and Chair Foundation pamoja na the Bilal Muslim Mission of Tanzania na the Baqiyatullah Foundation tumeweza kushiriki katika kukumbuka matukio haya mawili makubwa kwa kuendelea kuhamasisha kujitolea damu ili iweze kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu. Na katika kuhamasisha kujitolea damu kuna vitu kadhaa mbalimbali vimetolewa, ikiwemo madaftari kwa wanafunzi wa sekondari na wa vyuo pia, ili iwe ni hamasa kwao. Anayetoa damu, anayechangia damu kuokoa maisha ya Watanzania, basi anapata zawadi na kumbukumbu ya tukio hilo la kuokoa maisha yao kwa kupata daftari na kalamu. Lakini pia utaona kuna viburudisho, maji, soda na kadhalika. Hali kadhalika wamekumbukwa akina mama ambao kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu, mama mwenye Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwamba pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa hivyo ukifanya jambo la kumfurahisha mama unakuwa umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiokoa maisha ya mama umeokoa maisha ya jamii, umeokoa maisha ya umma. Kwa hivyo akina mama wajawazito ambapo wanapokwenda kujifungua hupoteza damu nyingi, lakini pia vifaa vya kutumia katika kujifungua au katika uzazi wao vimeweza kuandaliwa pia na kutolewa rasmi kwa siku ya leo katika kumbukumbu ya haya matukio mawili makubwa. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote na walimwengu kwa ujumla waweze kutuunga mkono katika jambo hili jema, kuweza kutoa elimu katika kuchangia damu, lakini pia kwa kina mama kutoa vifaa vyao hivi vya uzazi au kwa ajili ya kujifungua. Niishie hapa niseme asanteni sana, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naitwa Josepha Kula Chikara, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mashujaa wa Sickle Cell Tanzania TASIWA. Sisi tukiwa kama wadau wa swala zima la sickle cell hapa Tanzania, leo tumeungana na wenzetu katika kufanikisha zoezi la uchangiaji damu katika hii wiki ya damu ambayo imeanzia leo mpaka tarehe 25, kwa sababu sisi kama chama cha Mashujaa pia ni wahitaji wa damu. Japokuwa wiki hii tunachangia kwa ajili ya mama zetu, wa mama shujaa waweze kupata huduma wakati wanajifungua pamoja na watoto tuseme. Na pia hata sisi tutanufaika na hiyo damu kwa sababu wagonjwa wa sickle cell wengi ni wahitaji wa damu. Damu ndio maisha ya mgonjwa wa sickle cell, kwa sababu sickle cell kama sickle cell inadili na masuala ya damu. Mara nyingi damu yetu inakuwa iko chini. Kwa hiyo ili tuweze kuishi tunahitaji damu ya kutosha. Pia tunatoa shukrani sana kwa taasisi ambazo tumefanya nazo kazi. Tunatoa shukrani kwa taasisi ya Desk and Chair pia kwa kuweza kudonate mfuko wa kina mama wanaoenda kujifungua ambao umesheheni kila kitu, zikiwemo pads, nyembe, gloves na vitu vingine ambavyo vinasaidia katika swala zima la uzazi. Basi kwa kusema hivyo, naomba nihamasishe vijana, watu wazima ambao wote wenye sifa za kuchangia damu wajitokeze kuchangia damu, waweze kuokoa maisha ya mama, mtoto na kuokoa maisha pia ya mashujaa wa sickle cell ambao wanapata changamoto za mara kwa mara kuhusiana na swala zima la damu.